Maana neno hili Islam inamaanisha ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na manabii wote walikuja wakanyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, wakafuata sheria za Mwenyezi Mungu. Labda mchungaji atakapokuja hapa ama yoyote atakayekuja atuambie ni nabii gani ambaye kwamba alikwenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu ili asiwe ni mwenye kusubmit himself to the will of God. Yoyote atakayekuja kwenye meza ya maswali tunamuomba tu kwa ustaarabu aje tu atolee andiko wapi manabii hawakunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu ili wasiwe Waislamu. Ama kwa upande mwingine vile vile Uislamu inamaanisha amani, kwa sababu inatokana neno Islam ambayo ni amani. Bado itakuwa Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni njia ya amani. Bado tutapata vile vile Uislamu unamaanisha namna hiyo. Twende katika sura 72:13 kitabu cha Qur'an, tuweze kushuka polepole baada ya kupata ufafanuzi kwa uchache wa kuwa Uislamu ni unyenyekevu. Taenda kuangalia manabii na wafuasi wao, je, walikuwa wanyenyekevu ama hawakuwa wanyenyekevu? Twende
72 42 mwalimu.
42:13 kitabu cha Qur'an,
72 42
42 20 8 42:13
42 13
42:13. Amekupeni sheria dini ile ile. 42:13
42 13 mwalimu, nimefika. Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
inasemaje? Ndiyo, safi.
Amekupeni sheria ya dini ile ile.
Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie ya kwamba amekupeni, yani Mwenyezi Mungu ametupa sisi sheria ya dini ile ile, ametupa sheria zile zile, bimaana sheria hazijatofautiana. Na sheria kuu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ni ya tauhid, ambayo ndio neno lililo sawa baina yetu sisi na baina ya wale ambao kwamba si Waislamu. Na manabii wote walikuja wakafundisha tauhid. Hii ndio sheria ya kwanza kila nabii alipewa aifikishie watu wake, awatambulishe ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa yeye. Manabii wote walipewa sheria hii. Kwa maana kama manabii walipewa sheria hii, inamaanisha sheria inabakia ni ile ile, wala hakuna nabii aliyokuja akasema niabuduni mimi badala ya Mwenyezi Mungu. Hakuna. Endelea.
Inaendelea kusema amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Inasemaje? Dini aliyomuhusia Nuhu, endelea.
na tuliyokufunulia wewe
Na aliyokufunulia wewe, yani aliyomfunulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tenda na tuliohusia kina nani?
na tuliowahusia Ibrahimu, Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Ibrahimu, Musa na Isa, kwamba kwa hiyo hawa manabii watano waliambiwa washikane, wafuate dini ambayo kwamba ni dini ya Uislamu, wala wasifarikiane kwayo hiyo dini ya Kiislamu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemfunulia Nabii Muhammad. Kama tunavyojua sisi Waislamu, sisi ni Waislamu na tunajua Mtume Muhammad kapewa dini ya Kiislamu, maandiko yako wazi na amekauka, tutaenda kuiangalia huko mbele. Kwa hiyo wasifarikiane katika dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni dini ya Kiislamu, wasifarikiane kwayo. Endelea.
Inaendelea kusema wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini ni ngumu.
Kwa ajili ya dini. Tulia. Tuangalie Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Tunaenda kumwangalia Nabii Nuhu, tunamwangalia Nabii Ibrahimu, tunamwangalia Nabii Isa, tunamwangalia Nabii Musa na tunamwangalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, hawa wote walikuwa na dini moja? Walikuwa na mfumo mmoja wa maisha au kila mmoja alikuwa na mfumo wake wa maisha aliopewa na Mwenyezi Mungu? Ikiwa mifumo yao itakuwa iko sawa sawa, bila shaka na manabii wote watakuwa wanafuata mfumo ulio sawa sawa. Kwa nini nazungumza hivi? Musa alayhi salatu wasalam kapewa sheria, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa sheria, Nabii Isa alayhi salatu wasalam kapewa habari njema, lakini anafuata sheria Nabii Musa. Kama Musa atakuwa ni Muislamu, Nabii Isa alayhi salatu wasalam, kwa sababu yeye kapewa Injili ambayo ni habari njema, bila shaka atakuwa anafuata sheria na ya Nabii Musa. Na akifuata sheria Nabii Musa watakuwa hawatofautiani katika dini yao. Nipigie 71:26 kitabu cha Qur'an.
71
26 Qur'ani.
26.
Hawa hawezi Tofautiana katika dini.
Inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Asante. Ehe.
Na Nuhu akazidi kusema,
Na Nuhu akazidi kusema, akasemaje?
Mola wangu, usimwache juu ya ardhi mkazi wako yeyote katika makafiri.
Ehe. Usimwache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri, usimwache yoyote. Hii ni baada ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam kufanya dawa miaka mingi, na baadaye akapata wafuasi wachache kabisa. Baada ya kupata wafuasi wachache, akaambiwa tengeneza safina ili tulete hiyo adhabu. Kwanza tengeneza safina. Akatengeneza safina, watu wakaenda kupeleka kinyesi katika safina. Mwenyezi Mungu akajalia hicho kinyesi ikawa tiba kwao. Baadaye Mwenyezi Mungu akasema, basi wale waliokufuata waambie waingie katika safina. Mwenyezi Mungu akaleta gharika ya mvua. Endelea.
Inaendelea kusema, hakika ukiwacha watapoteza watu wako waliotengenea,
Hakika ukiwaacha utafanyaje? Ukiwaacha watu watapoteza watu wako ambao kwamba wananifuata mimi na wanafuata dini yako safi.
wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
Wala kumbe ukiendelea kwa watu watazaa watoto waovu wenye kufuru kama wao, na tunawaona siku hizi mambo haya yanaendelea. Twende.
Inaendelea kumalizia kusema, Mola wangu, nigufurie mimi na wazee wangu
Mola wangu. Sasa Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam anaomba dua kwake yeye na kwa wazazi wake. Endelea.
na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu.
Na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu, hapo hakuna Ukristo.
Inamalizia kusema, na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Na Waislamu wanaume, tulia, tushamaliza hapo.
Nimenyamaza mwalimu.
22:78 kitabu cha Qur'an.
22:78 kitabu cha Qur'ani.
Kwa hiyo tunaona Nuhu anasema Mwenyezi Mungu awasamee, kwanza asamee wazazi wake na amsamee yeye na kila anaingia katika safina hali ya kuwa ni nani? Ni Muislamu.
Muislamu.
Endelea.
Inasema Suratul Hajj, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Ndiyo. Asante.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Na ndiyo. Asante.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Yeye Mwenyezi Mungu atuchagua tuwe umma ulio bora, wala
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
kwa hiyo dini ya Kiislamu tumechaguliwa ili sisi tuwe umma bora, na tushapata hivyo kwamba sisi ni umma bora. Sasa tumwangalie nabii mwingine na tuende katika 10:84.
Bado inaendelea mwalimu.
Endelea, twende haraka haraka.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ehe. Asante. Baba yenu. Ehe.
Yeye Mwenyezi Mungu alititeni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Ehe. Yeye tulirudia hapo. Yeye.
Inasema dini hii
Ehe. Yeye Mwenyezi Mungu, rudia hapo.
yeye Mwenyezi
Yeye Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu
Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko yo.
wapi? Kumbe sisi tuliitwa Waislamu toka katika vitabu vya zamani huko, si kitabu hichi cha Qur'ani kama wanavyodai wasiokuwa Waislamu. Yaani sisi Waislamu tulitajwa toka vitabu vya zamani, bimaana hao manabii waliopita huko nyuma walikuwa ni Waislamu, hawakuwa na dini nyingine.
Na katika Qur'ani hii pia
Na katika Qur'ani tunaelezewa
mumeitwa jina hilo
tumeitwa jina hilo hilo ili
ili awe mtume shahidi juu yenu na nyinyi muwe mashahidi juu ya watu wote.
na asante. 2:130 kitabu cha Qur'an 130 ndiyo.
2:130.
Kwa hiyo tumemuona Ibrahimu dini yake pia ni ya Uislamu, lakini tunamchunguza zaidi Nabii Allah Ibrahim kwa sababu huyu ndiye baba wa imani. Huyu Ibrahimu ndiye baba wa imani. Tukiangalia Ibrahimu tunapata uzao hapa Isaka na Ismaili. Haiyumkiniki kama yeye ni baba wa imani, Isaka awe Mkristo, Ismaili awe Muislamu, haiwezekani. Kwa sababu yeye ni baba wa imani, lazima watoto wake pia watakuwa na imani iliyo sahihi, ambayo ni imani ya dini ya baba yao, ni dini ya Kiislamu. Twende hapo.
Nimefika mwalimu. Inasema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Asante. Endelea.
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukua dini hii ya Kiislamu?
Na ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia Dini hii ya Kiislamu, yani huo ambaye atajitenga na mila ya Ibrahimu, ambaye Ibrahimu ndiye baba wa imani. Kama Ibrahimu ni baba wa imani, tumekwenda kufahamu kwamba Ibrahimu alikuwa Muislamu. Kama Ibrahimu alikuwa ni Muislamu na baba wa imani, bila shaka Isaka atakuwa Muislamu. Na kama Isaka atakuwa Muislamu, Ismaili atakuwa Muislamu. Kizazi cha Isaka, wale ambao kwamba walipewa unabii na utume, wote watakuwa ni Waislamu. Na vile vile Ismaili kizazi chake ambaye atakuwa kapewa unabii atakuwa ni Muislamu. Hapa hawatafarikiana katika imani sahihi aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Twende.
Inaendelea kusema, isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu.
Inasemaje? Endelea.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
Na kwa yakini tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
na kwa hakika yeye katika akhera
na kwa hakika yeye katika akhera
atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
atakuwa katika watu wema kabisa. Ibrahimu ni katika waja wema. Endelea.
Inaendelea kusema, kumbukeni habari hii,
Sasa Mwenyezi Mungu bado anatukumbusha kuhusu habari ambazo ziko mbele. Endelea.
Mola wake alipomwambia
Mola wake alipomwambia Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalam, alimwambiaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
nyenyekea,
Alimwambia Ibrahimu, nyenyekea. Ibrahimu akasemaje?
akanena, nimenyenyekea kwa Mola wangu wa ulimwengu wote.
Akasemaje? Basi tumeona kule katika sura ya 3 aya 64 tumeona maana ya Uislamu ni kunyenyekea. Hapa Ibrahimu anaambiwa na Mola wake anyenyekee, akasema nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote. Amenyenyekea. Bimaana kama amenyenyekea, amekubali kufuata sheria za Mwenyezi Mungu, na hakuna nabii ambaye kwamba kakataa kufuata sheria. Akifuata sheria kwamba amenyenyekea, anakuwa ni Muislamu.
Inaendelea kusema, na
Inasemaje? Na Ibrahimu akafanyaje? Na Ibrahimu, endelea.
Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
Ndiyo. Ibrahimu akawa na Ibrahimu unabakia ni sheria isiyofutika. Basi Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam akawapa wanawe wasia. Wasia gani? Endelea.
na Yakubu
Na Yakobo pia akawapa wanawe wasia.
pia akawahusia wanawe, enyi wanangu, hakika mwenye
Endelea. Enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu hakuna shaka, endelea,
amekuchagulieni dini hii,
amekuchagulieni. Yani kuna dini ambayo imechaguliwa kwa wana wa Ibrahimu na kwa wana wa Yakobo. Endelea.
basi sife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Basi msife ila nyinyi wanyenyekevu. Kwa maana hapa pia wanaambiwa wasife isipokuwa na wao wamekwisha kuwa Waislamu. Tumwangalie Nabii Isa aliwafundisha vipi wanafunzi wake, 5:111 kitabu cha Qur'an. Tumwangalie Nabii Isa alayhi salatu wasalam kawafundisha nini wanafunzi wake kabla tujamwangalia Musa. Ukipata 5:111 sawa, ukipata 10:78 ni sawa. Angalia ambayo itakuja karibu. Hiyo ni ya Musa, hii ni ya Isa.
Unataka ipi mwalimu?
Wewe piga yote katika hizo mbili ambayo utafikia karibu.
Tano.
5:111 kitabu cha Qur'an.
Nimeiona mwalimu.
Asoma hii. Nabii Isa alayhi salatu wasalam aliwafundisha nini wanafunzi wake, na ni kwa nini awafundishe wanafunzi wake maneno haya?
Na
Twende.
tulipowafunulia
Semaje?
Suratul Maida sura ya 5 aya ni 111.
Ehe.
A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Na nilipowafunulia wanafunzi wako kwamba
Na Mwenyezi Mungu alipowafunulia wanafunzi wa Nabii Isa kwamba, endelea,
niamini mimi na mtume wangu huyu Isa,
niamini mimi Mwenyezi Mungu na mtume wangu huyu Isa, bi maana aaminiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndiyo muumba wa kila kitu na yeye ndiyo mwenye kupeana sheria. Na Nabii Isa anabakia kuwa mtume, wala hawezi kuwa Mungu, wala hawezi kuwa mwana wa Mungu. Anabaki ni mja wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Endelea.
Wakasema, tumeamini na uwe shahidi kuwa sisi ni wanyenyekevu.
Wakasemaje wanafunzi wake? Kumbe wanafunzi wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam pia walikuwa wanyenyekevu, bi maana walikuwa Waislamu, na hivyo ndivyo alivyofunza Nabii Isa ama Yesu mwana wa Mariamu 11:29 kitabu cha Mathayo. Kwa nini Yesu awafundishe wanafunzi kwamba wawe wanyenyekevu? Kwa nini aseme wanafunzi wake wawe wanyenyekevu? Ni kwa sababu yeye pia alikuwa mnyenyekevu. Bi maana kama alikuwa mnyenyekevu Nabii Isa, yeye alikuwa Muislamu, akawaambia wanafunzi wake vile vile wawe Waislamu. Tutaenda kuona katika 11:29 kitabu ni cha Mathayo. Je, Yesu alikuwa mnyenyekevu?
11:29 kitabu cha Mathayo mwalimu inasema, jitieni nira yangu
Inasemaje? Inasemaje? Yesu anawaambia wanafunzi wake, jitieni nira yangu, yani mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu,
Yani watu wanatakiwa wajifunze kwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam ili waweze kupata uzima wa milele, wamfuate Nabii Isa kimafunzo, wamfuate Nabii Isa kimafunzo, kama kweli yeye ndiyo njia ya kuwafikisha nyinyi katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Mumfuate Nabii Isa mafundisho yake. Na fundisho la kwanza ni hili lililoko hapa mbele la kusemaje? Endelea.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa kuwa Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ni maana Yesu anakuwa mnyenyekevu wa moyo, anafuata amri za Mwenyezi Mungu, anakuwa ananyenyekea katika amri zake Allah Tabaraka wa Taala, anabakia kuwa Muislamu, anakuwa Muislamu. Hebu tuangalie katika 3:67, 3:67. Hiyo alikuwa kidogo nimeruka. 3:67.
3:67 kitabu ni cha Qur'an.
Twende hapo. 3:67. Yesu anakuwa mnyenyekevu, anawaambia wanafunzi wao wake wao ni wanyenyekevu, na unyenyekevu tumeona ndio ile ile maana yake ni Uislamu kwa lugha ya Kiarabu, Kiswahili ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu kama tulivyoona katika 3:64 kitabu cha Qur'an. Twende hapo 3:67.
Suratul Imrani aya 67 inasema,
Inasemaje? Tunarudi kwa Ibrahimu ambaye ni baba wa imani. Huyu ndo tunatakiwa tuzungumze sana kumuhusu. Huyu Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani. Je, imani yake ipi? Je, Ibrahimu alikuwa Myahudi ama Mkristo kama wanavyodai watu? Kama hakuwa Myahudi wala Mkristo, lazima awe na dini ambayo kwamba alikuwa anaifuata, na ndiyo dini aliyopewa Nabii Nuhu, aliyopewa Nabii Musa, aliyopewa Nabii Isa na aliyopewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Hakuwa Myahudi wala Mkristo. Endelea.
lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Lakini endelea. Alikuwa mwongofu mtii, na tumeona kule alipoambiwa asilimu, bi maana afuate sheria za Mwenyezi Mungu, akawa ni mwenye kuisalimisha katika sheria za Mwenyezi Mungu, bi maana yeye akabakia katika dini ya Uislamu. Wanafunzi wake wa Yesu tukaona wamebakia katika unyenyekevu, bado na wao ni Waislamu. Kwa hiyo baba wa imani kama aliwahusia wanawe Ismaili na Isaka na kizazi chake Ismaili, Isaka mpaka kuja kwa Yakobo mpaka kuja kwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wabakie katika dini wala wasifarikiane, bi maana ni dini ya Uislamu, wabaki katika unyenyekevu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamnyenyekee Mwenyezi Mungu, wafuate sheria za Mwenyezi Mungu, wala wasifuate sheria za kibinadamu, kama tunavyoona leo ati watu wanamwabudu Yesu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tayari watakuwa wamedeviate kutoka ile sheria ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kaja nayo na ambayo ni sheria ya tauhid, kama tulivyoona katika sura ya 3 aya 64. Kwa hiyo tunarudia rudia hizi aya za juu kwa sababu ndio msingi wa mada yetu ya leo. Ibrahimu anakuwa ni mtii, bi maana hajaenda kombo wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Na unapoangalia ndugu zetu leo katika binadamu wameingia katika shirki kubwa, shirkul akbar, wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kiumbe chake. Ukifanya kiumbe kuwa Mungu badala ya Mwenyezi Mungu, yani wanamfanya Nabii Isa alayhi salatu wasalam ambaye ni Yesu kuwa Mungu. Na tulifundishwa hapa na Ndacha kwamba eti waungu ni wawili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndacha anatufundisha waungu ni wawili, alafu wasiokuwa Waislamu wanasherehekea. Yaani unasherekeaje wakati Tunakuwa na imani ya waungu wawili. Mwenyezi Mungu anakuambia yeye ni mmoja, wewe unasema waungu ni wawili. Hii inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Hawa watu wanatakiwa ni wawe ni wenye kuhubiriwa, kutangaziwa neno la Mwenyezi Mungu, kutangaziwa kalimatu tauhid, waweze kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. 10:84 kitabu cha Qur'an. Tumwangalie Musa. Je, Musa naye alikuwa dini gani? Tumeona Nabii Nuhu alikuwa Muislamu, Nabii Isa alikuwa Muislamu. Wafuasi wake aliwaambia wao Waislamu, yani wanafunzi wake, kwa maana walikuwa Waislamu. Tumemwona Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam ambaye ndiye baba wa imani alikuwa ni Muislamu. Je, Nabii Musa naye alikuwa na dini gani? Nabii wa nne. Twende.
Inasema sura ni Suratu Yunus sura ya 10 aya ni 84 kwenye kuandika.
Inasemaje? Inasemaje hiyo?
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Asante.
Bismillahir rahmanir rahim.
Endelea.
Na Musa akasema,
Na Musa akasema, akawaambia kina nani?
enyi kaumu yangu,
Anawaambia kaumu yake, bi maana anawafundisha kaumu yake maneno yafuatayo huko mbele. Anawafundisha nini?
ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu,
Kama nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu, kumaanisha yeye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, wala yeye hapaswi kushirikishwa na chochote. Wafanyeje? Endelea.
basi
Basi
mtegemeni yeye kama ninyi ni Waislamu kweli.
mnatakiwa mumtegemee yule aliyeumba nyinyi na vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, alafu muwe Waislamu wa kweli, msio Waislamu wa uongo uongo. Yaani msio wanafiki, mara tumetoka kwenye Uislamu mkienda kwa Waislamu mnakuwa wasiokuwa Waislamu, kurudi katika Uislamu mnakuwa Waislamu. Huu unakuwa ni unafiki. Kuweni katika msimamo mmoja wa kumjua Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja, hana mshirika, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Alafu muwe Waislamu wa kweli, msiwe Waislamu wa babaifu babaifu. Yaani mtu anapokupandia imani kidogo tu unamkubali, haiwezekani. Waislamu tunatakiwa tuwe Waislamu ambao kwamba tuna nyoyo thabiti juu ya wasiokuwa Waislamu katika kuwatangazia neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. 12:28 kitabu cha Mithali.
Kitabu cha Methali
12:28 Mithali.
12:28, 12:28.
Methali. Kwa sababu lazima tujue kuna njia ambazo tunatakiwa tuzifahamu. Haiwezekani kuwe na njia mbili, lazima njia iwe ni moja ya kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na njia ya kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ndiyo njia ya haki, na njia hiyo ya haki ndio aliyokuja nayo Nabii Adam, kwa sababu neno dini inamaanisha njia. Kama dini ni njia, inamaanisha ndio hiyo njia ya haki, inabakia ni dini ya haki. Naenda kuangalia katika Methali, je, neno hili njia lipo na neno haki lipo ama hakuna? Na hii njia ya haki inatupeleka wapi ama inatupeleka katika sehemu gani? Tuenda kuona. Alafu taangalia njia ya pili ambayo ni njia isiyokuwa ya haki, nayo itakuwa inatupeleka mahala gani? Twende hapo.
Methali 12:28 inasema, katika njia ya haki
Inasemaje? Katika njia ya haki, katika dini ya haki kuna uhai.
kuna uhai.
Kuna uhai katika mfumo gani? Bimaana watu watakuwa wanaendea mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanafuata yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowaamrisha, na wanapofuata sheria zake Mwenyezi Mungu wanapata uhai katika dunia. Bimaana wanakuwa katika mfumo ambao kwamba ni sahihi katika dunia, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaenda kuipata pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. 14:12 kitabu hicho hicho cha Mithali, hapo hapo chini 14:12 kama sikukosea.
14:12 inasema iko njia,
Inasemaje? Kuna njia nyingine ya pili. Tumeona njia ya kwanza ni njia ya haki, ambayo katika njia ya haki kuna uhai. Uhai tunategemea tupate uzima wa milele, tupate pepo yake Allah Tabaraka wa Taala siku hiyo ya Kiyama, baada ya kunyenyekea katika dunia kwa Waislamu waliokuwa kamili katika dunia, hapo tutakwenda kupata uhai mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Sasa tuangalie njia ya pili. Hii njia ya pili inaonekana vipi katika macho ya watu, na ni njia gani ambayo kwamba tutakwenda kuiona hiyo? Twende
iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa watu,
ambayo kuna njia ambayo kwamba inaonekana sawa machoni pa watu, endelea,
lakini
lakini mwisho wa njia hiyo ni njia za mauti, kwa sababu ni njia ambazo kwamba Mwenyezi Mungu hajazifundisha, hajazikubali Mwenyezi Mungu.
mwisho wake ni njia za mauti.
Ni njia zipelekeao mtu kuiendea dhambi. Umauti katika dunia inakuwa ni dhambi.
Hapa duniani utakuwa unaendea dhambi, unaendea batili, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaendea katika moto wa Jahannam, ambao moto wa Jahannam unatambulika kama mauti vile vile. Kwa hiyo dini lazima ibakie moja, ambayo ni dini sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni dini ya Uislamu ambayo amekuja nayo Nabii Adam alayhi salatu wasalam. 2:213, 2:213 kitabu cha Qur'an.
2:200,
Tumeona kule njia ya haki, katika njia ya haki kuna uhai, katika njia ya haki kuna uhai. Tuangalie hiyo njia ya haki ni ipi? Twende
2:212.
2:213. Watu wote twende, inasemaje?
Imefika mwalimu. Inasema, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi, asante.
Watu wote
Watu wote kipindi hicho cha nyuma
walikuwa wa dini moja ya haki.
walikuwa dini moja ya haki. Alafu Wakristo juzi Mdachi alipokuja hapa akaifuata hii aya akasema hapa inamaanisha umma, watu wote walikuwa umma mmoja. Tukubaliane na yeye sasa. Sasa naomba mnisikilize katika kipengele hiki. Kama kipindi cha Nabii Adam alayhi salatu wasalam watu wote walikuwa umma mmoja, bi maana watu hawa hawakuhitalifiana, walikuwa wanapata mfumo mmoja wa maisha, walikuwa wanazungumza lugha ambayo kwamba wanaelewana. Ndio maana wakawa watu wote wakiwa katika umma mmoja. Umma mmoja huo ndio maana mfasiri Abdullah Saleh Farsi akasema ni dini kulingana na muktadha wa aya, ikawa ni dini. Hao watu wote walikuwa na dini moja ya haki. Dini hii moja ya haki aliyofanyaje?
Inaendelea kusema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Inasemaje? Alafu ikawaje? Kisha ngoja sasa. Hasa kama watu wote walikuwa umma mmoja kisha wakahitilafiana, lakini walipohitilafiana Mwenyezi Mungu akafanyaje?
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao.
Basi akafanyaje? Na alafu Mwenyezi Mungu akaleta manabii wale watoao habari njema waonyao, bimaana umma uliokusudiwa hapa ni dini, kwa sababu walipohitalifiana kila mmoja akapata mfumo wake wa maisha. Hapa ndio Mwenyezi Mungu akaamua kuleta manabii. Hawa manabii wakawa ni wenye kuonya juu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu vile vile wakawa ni wenye kutoa bishara njema kwa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kutenda matendo mazuri kwa mujibu wa Allah Tabaraka wa Taala na sheria zake. Ndio Abdallah Farsi akatoa sherehe yake, akafafanua aya hii kwamba watu wote walikuwa na dini moja, dini moja, yani mfumo mmoja wa maisha, ambao mfumo huo mmoja wa maisha ni wa haki aliyokuja nao nani? Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Hapa lazima watu wafahamu muktadha wa aya na neno lilivyotumika katika aya, lazima waelewe. Sasa kama Mwenyezi Mungu ameleta manabii, aliwaleta manabii bila kitabu ama alileta manabii na vitabu? Lazima mtu anapopelekwa mahali awe na manual. Ye, kulikuwa na manual ambayo manabii hao walipewa ama hawakupewa? Twende, inasemaje?
Inaendelea kusema na pamoja
Pamoja na hao manabii watu, asante, twende.
nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki,
Kumbe hao manabii akawateremshia vitabu vinavyoshikamana na haki, ambayo ni dini hii ya Uislamu, ili
ili vihukumu baina ya watu katika yale waliokhtilafiana.
katika wale waliotarifiana, kwa sababu huko nyuma walikuwa tayari wamekwisha kutarifiana. 3:19 kitabu cha Qur'an
3:19 kitabu ni cha Qur'an.
inasemaje?
Inasema
Katika njia ya haki, katika njia ya haki kuna uhai. Kumbe njia hii ya haki alikuja nayo Nabii Adam huko nyuma, alafu watu wakahitilafiana, ndio Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watu hao habari njema na waonyao. Pamoja nao Mwenyezi Mungu akawapa vitabu.
inasema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende, asante, twende kazi.
Bila
Bila shaka, bila shaka, bila shaka njia ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Katika njia ya haki kuna uhai. Kwa hiyo katika dini ya haki kuna uhai ambao ni dini ya Uislamu. Haya maandiko lazima tuweze kuyafahamu, lazima tuweze kuyafahamu, kwa sababu unapoangalia dini unaangalia njia, alafu watu wanakuja hapa kwenye meza wanakuambia mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hawaelewi maandiko maskini, wanamfanya Yesu kuwa dini, ati Yesu ndiyo dini. Haiwezekani Yesu kuwa dini, alafu haiwezekani cheo cha mtu kikawa ni dini. Hili haliwezekani kabisa. Cheo kinabakia cheo, Huwezi sema Ruto ndiyo nchi ya Kenya, lakini kuna nchi ya Kenya alafu kuna Ruto. Hivi ni vitu viwili tofauti. Cheo cha mtu hakiwezi kuwa nchi ya mtu. Kwa hiyo kuna Ruto ambaye ni rais wa nchi ya Kenya, alafu kuna Kenya ambayo inabakia ni nchi. Vilevile lazima kuwepo na dini alafu kuwe na cheo cha mtu, kwa sababu Ukristo ni cheo tu, yaani kama kumuita mtu nabii, kumuita mtu kuhani, basi hiyo ndio maana yake. Ukifuata katika ukurasa wa 282 utapata ufafanuzi wa aya hiyo, kipengele hichi cha neno Kristo. Sasa huu Kristo, nani kaanzisha Ukristo? Tumekwisha kuona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma manabii wote wawe na dini moja ya haki, ambayo na dini hiyo kaja nayo Nabii Adamu alayhi salatu wassalam, na si dini nyingine isipokuwa ni dini ya Uislamu. Na katika dini ya Uislamu kuna uhai, maana utaupata uzima wa milele. Na dini ya pili kuna umauti, ambao ni dini nyinginezo ambazo watu watajichagulia. Mtu akijichagulia kuwa Mkristo sawa, akijichagulia kuwa Harirama shauri yake, lakini ajue ya kwamba dini atakayokubali Mwenyezi Mungu ni moja tu, kwa sababu njia ni mbili, ima ya shetani au njia ya Mwenyezi Mungu. Na shetani anapokutengenezea njia atakuwa na vichochoro chochoro vingine ili uweze kupotea zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu anakupa njia ambayo kwamba iko straightforward, inanyooka ili ifike sehemu ambayo kwamba unataka wewe ufike. Mwalimu, twende mwalimu, katika 11:25 kitabu ni Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 11 25.
25. Kama kuna mtu ana swali tunaomba afike katika meza ili soma hiyo inasemaje?
Imefika mwalimu. Inasema Martha,
11:25 Matendo.
Matendo ya Mitume sawa sawa 11.
Kama kuna mtu ana swali, kama kuna mtu ana swali, tunamuomba afike katika meza ili tuweze kuzungumza na yeye, kwa sababu inasemaje?
Inaendelea kusema mwalimu, inasema kisha
Ndiyo. Kisha
akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
akatoka kuenda Tarso kumtafuta Sauli. Huyu ni Barnaba. Endelea.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Kumfanyaje? Akaendelea, akamleta Antiokia, akaenda sehemu ya Antiokia, ikawa ikafanyikaje?
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanya pamoja na kanisa, wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Wakakusanyika. Endelea. Na kuwafundisha watu wengi, si watu wachache ambao kwamba walifundisha.